Mseto Media tupo kazini kukuhabarisha.
Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe.
Wewe ukiwa nyumbani ama kokote na familia, ndugu na jamaa, unasherehekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Tambua ziko familia zinaomboleza, zinabubujikwa na machozi, zina huzuni na majonzi makubwa kwa kuondokewa na ndugu zao 7 wa muhimu kwenye maisha yao, huku 10 wakijeruhiwa vibaya kwa ajali mbaya ya gari. Fikiria kwa upande wa pili, waliofariki na kujeruhiwa walikuwa wakitoka eneo moja kwenda eneo jingine kujumuika na ndugu zao katika sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Tena baadhi ya mizigo yao iliyokutwa ndani ya gari ilikuwa michele na vinywaji. Lakini masaa machache kabla ya sikukuu kuwafikia, wakakumbwa na ajali hii na kutangulia mbele za haki. Hakika hii inaumiza sana sana sana, mpaka tunajiuliza, je, yale wayasemayo kuwa mwisho wa mwaka ni msimu wa ajali ni kweli? Hii ni Mseto Media na ninayekuletea taarifa hii ya majonzi naitwa Princess Kiuli. Hakikisha mtazamaji wangu umesubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii, subscribe, kisha itakuja kengele ibonyeze pia. Taarifa kamili ni kwamba imetokea ajali mbaya sana iliyopoteza maisha ya Watanzania wenzetu 7, huku zaidi ya 10 wakijeruhiwa. Ajali hii mbaya iliyotokea Handeni imethibitishwa na mkuu wa wilaya hiyo Albert Msando. Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo iliyotokea katika eneo la Michungwani, kata ya Segera, wilayani Handeni, ambayo imesababisha vifo na majeruhi, Msando amesema ajali hiyo imetokea Disemba 24, 2024. Imehusisha gari aina ya lori la mizigo na basi dogo la abiria aina ya Costa yaliyogongana baada ya uzembe wa dereva na kupelekea vifo hivyo na majeruhi kutokea. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Msando alieleza kwa uchungu hali ilivyokuwa, ambapo aliandika na nukuu, leo asubuhi imetokea ajali iliyohusisha lori na Costa. Watu 7 wamepoteza maisha na 10 wamejeruhiwa. Naendelea kuwasisitiza sana madereva kuwa makini na kuchukua tahadhari. Ajali hii sababu ni uzembe wa dereva. Mwisho wa kunukuu. Naye kamanda wa polisi mkoa wa Tanga, Almachius Mchunguzi, amesema ajali hiyo ilihusisha lori lenye namba T 780 ORL aina ya Shacman lililokuwa na tela namba T 692 EJH. Lilikuwa likiendeshwa na Yohana Stefano mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa Goba, Dar es Salaam. Gari hili lilikuwa likitokea Tanga kuelekea Dar es Salaam. Gari jingine lililohusika ni Toyota Costa namba T 906 DPJ ambalo ni mali ya Naman Joel Mkumbo. Gari hili lilikuwa likiendeshwa na Thomas Hunei Gidahonda mwenye umri wa miaka 33, mkazi wa Dar es Salaam, akielekea Kilimanjaro kutoka Dar es Salaam. Chanzo cha ajali ni baada ya dereva wa Costa kushindwa kulimudu gari lake. Gari hilo lilianza kuyumba na kuelekea upande wa pili wa barabara, hali iliyosababisha kugongana uso kwa uso na lori. Watu waliofariki watano ni wanaume na wanawake watatu, lakini majeruhi ni pamoja na Godlizen Humphrey Minja mwenye umri wa miaka 20, Riziki Severini Mboya dereva mwenye umri wa miaka 28 kutoka Njia Panda Moshi, Lina Victus Swai mfanyabiashara mwenye umri wa miaka 25, Gospan Wingod Lema miaka 24, Lois Nuhu James miaka 27 na Lucy Matthew Urio miaka 24 mkazi wa Dar es Salaam. Majeruhi wengine ni dereva wa lori Yona Stefano Madandi mwenye umri wa miaka 35 mkazi wa Goba, Dar es Salaam na utingo wake Samuel Adinani Hussein mwenye umri wa miaka 24 mkazi wa Dar es Salaam. Msando alitoa agizo kali kwa jeshi la polisi kuhakikisha kila dereva anayekiuka sheria za usalama barabarani anakabiliwa na adhabu kali, ikiwemo kufikishwa mahakamani.
Aliongeza kuwa hakuna nafasi ya kuingilia kati ama kusaidia madereva wanaopuuza sheria. Mfuatiliaji wetu wa MSETO Media, hiyo ndio taarifa mbaya ya ajali iliyotufikia na sisi ni jukumu letu kukuletea wewe. Tuandikie hapa chini, wewe unaona ni nini kifanyike ili kuzipunguza ama kuzimaliza kabisa ajali hizi za barabarani zinazopunguza nguvu kazi kubwa ya taifa na kuacha walemavu, vilio na majonzi kwa familia nyingi. Sisi tunasema Mungu awaeke sehemu sahihi waliopoteza maisha na awaponye upesi majeruhi warejee kwenye afya njema. Na wewe unaweza kuacha pole zako pia hapa chini. Mimi ni Princess Kiuli na hii ni MSETO Media. Ili kuzidi kuwa mwanafamilia wetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Hii ni MSETO Media.